Anaweza kuja tufanye na yeye kitu ingine. Nilimwambia na nilikuwa nataka tu nikuweke chini, ni make sure uko hapa hapa.
Wewe ndio utakuwa hapa.
Ndio hii maneno, ndio hii kiburi yenye unaleta kwa familia. Unafanya nadharauliwa.
Kiburi gani?
Unafanya na
Oh, mwambie Herode,
Mimi hautoniweza,
oh, mwambie nalindwa na Yesu.
Mimi hautoniweza,
Oh, mwambie Herode mama,
mimi hautoniweza,
maneno yako na vitisho vyako.
Mimi hautoniweza,
Oh, mwambie ninaye Simba wa Yuda.
mimi hautoniweza,
Oh, maneno yako siyo bunduki kwangu.
Mimi hautoniweza,
Oh, mwambie Herode mama,
mimi hautoniweza,
mwambie, mwambie.
Mimi hautoniweza.
I knew it. I knew this girl was after something. Can you see now how she's talking? Nilijua ni wivu. Yaani mtu wa wivu akuonanga ati amejiandika kwa uso. Sisi tunatambuanga wale watu wa wivu. Akipanua tu mdomo hivi, ndio hiyo wivu tu. Yeye anafikiria anaongea, watu wengine wanasikia maneno. Lakini wewe mwenye umepewa upako na Mungu unaona wivu ikitoka tu hivi ikipeperuka. I knew. Ni wivu, alikuwa anataka kujua Che ako na pesa kiasi gani. Unaona vile anaongea? Yaani watu tu wenye wako na wivu, watu kama hawa ni watu wenye wangechukuliwangwa watupwe kwa nchi ingine. Wasungu walikuwa wanafanya hivyo. Watu wa roho chafu kama nyinyi mlikuwa mnatupwa kwa nchi yenye iko very dry, mkitaka mkufe, mkitaka
Bisha mlango saa hii mnakuja kwangu. Mzamba murweniru, mzakora. This is the my husband wants to sleep. Tunataka kulala. Mmekuja saa hii kufanya nini?
At my husband wants to sleep. Tangu vile usiku ulianza, kama bwana anakupenda, yaani ikifikanga tu saa 2, yeye ndiye ametangulia huko kwa malazi, anataka umfuate. Wewe imefika mpaka saa 6, kapwana kachalala kwa sababu tabia yako tu imekashinda. Kanashindwa tu, yani huyu pipi nitafanyaje tu ndio nijitoe, kwa sababu hata bwana yako ashaona tabia yako. Kamama kawivu, kamama kachuki, kamama ka yani sijui hata ni kudescribe aje. Alafu hata huna aibu kuambia watu ati bwana yangu anataka kulala saa 6 usiku, ndiye anataka kulala, eh? Bwana kama amekupenda saa 6 usiku achaingia kwa malazi, kwa sababu zile tabu nampitishia, zile vitu anasikia huku nje na zile vitu anaona ndani ya nyumba na zile vitu.
Lola chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi, chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi. Chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi, chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi. Chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi, chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi. Chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi, chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi. Khuli mali, khuli mali ya Wele, khuli mali, wesi khuli mali ya Wele. Khuli mali, khuli mali ya Wele, khuli mali, wesi khuli mali.
Sasa mnakuja mpaka na huyu mtu kwa nyumba yangu. Umemleta afanye nini? Hmm? Amwezi hata nipigia simu. Mmetoka tuko na kuja mnanibisha saa 6, mimi nataka kulala. Hmm? Mnataka nini kwangu saa hii? Alafu naongea tu.
Wache sasa ni wapange. Aka kamama ati kamekuwa hapo hivyo, mama Pera ndiye amekasomesha kakafanyia kila kitu. Yaani unajua sasa yeye na Pera wanaonana ni kama ni ma sisters. Aka kamama kalikuwa kanataka Jay. Ako ndio kalikuwa kanataka kaoleke na Jay, lakini vile kaliona Pera ameoleka na Jay, kakaona hii mpaka aki lazima tu ni watenganishe. Siwezi fanya maneno kama hii, niachane tu na mtu mwenye mimi roho yangu imependa. Huyo mama amependa Jay na roho yake yote. Wivu ndio inafanya anafanya hizi vitu zote. Hata ile mpanga alikuwa anapanga ati Pera kuje sijui aende Amerika ama ni hiyo yote ni wivu ya Bella aachane na Jay.
Hakuna maneno umeongea na watu sijui wanaitwa John Cena ama sijui magereza ama ni prison ama mi hata sielewi hao watu ni wa wapi, uliwajuaje?
Mimi sijui. Kama si wacha kuniambia.
Wakati niliona mmedelay, nikaungana na Magereza na John Silver, tukang'ang'ana mpaka Bella akarudi. Nikahakikisha wametuma pesa za mganga mpaka Bella akarudi.
Dada yangu, si nilikwambia mimi.
Niweke mambo hadharani kwa nimtafute kwa kamera. Ni mafans walinisumbua sana, wakaniambia, walikuwa wanapiga simu zinanisumbua, ma voice note WhatsApp ziko niko nazo. Walikuwa wanapiga kila wakati wananiambia, jaribu kusaidia Truke, ni rafiki yako. Najua nyinyi ni majirani, na ni kweli sisi ni majirani. Najua nyinyi ni majirani, ingilia kati usaidie. Najua walikuwa wameniambia kwa nini nimeisaidia watu wengi sana kwa kamera. Wakaniambia ingia live tuchange, sisi tutachanga. Tutachanga, bora Bella wetu tunampenda. Bora arudi. Mimi naye nani nikapigia Aleko simu, aongee na daktari wake. Anajulikana kama nilikosa, kama nimeenda kwa mganga, Mungu anatanisamehe.
Naomba msamaha ukicheka.
Mungu, na pesa yenye ilichangwa ni ya kusaidia Bella apatikane. Si yangu. Mganga ndiye alichukua hiyo pesa. Tulichanga tukaingia
kifungu cha 10.
Sasa hiyo 10% alikuwa anataka 200K. Watu wakaongea apunguze, akapunguza mpaka 50K. Ndio kusaidia daktari pia ana roho ya huruma. Lakini hiyo pesa haikufika maana alisema atamzuia haezi fanyiwa kitu mbaya, haezi uliwa. Atapatikana akiwa hai. Alafu alisema channel ya Truke itarudi, sijui kama imerudi, sijajua, lakini sijaangalia. Itarudi patikana. Lakini sasa hii daktari anadai pesa yake. Sasa ndio ananitishia sasa, ananiambia kitaniramba. Sijui nitafanyaje.
Nikuulize, ndio upange kwenda kuchangisha. Uliambia Truke unaenda kuchangisha online?
Truke nilimpigia, nilianza na Moa. Kuna kijana anaitwa Moa.
Changisha.
Niko na chats. Tuliongea na yeye. Mpaka nilimwambia. Nilimwambia ndachangisha. Niko na chats, nikuoneshe.
Lakini si alikasirika sana akasema aliona watu online wakichangisha.
Sasa, labda, Unajua Truke chenye naamini ni kuchanganyikiwa, si kupenda kwake. Na Moa nilimpigia simu. Ndio akaniambia sawa tusaidie. Yeah. Ni ile unajua sasa sijui ni kuchanganyikiwa lakini
Okay, sawa sawa. John Cena Silver. Mafans wanauliza hii maneno ni true ama ni sinema?
Naona hii wewe unaweza ikirea mtu eti amekuwa kidnapped kwa uongo. Bibi yako amekuwa kidnapped kudanganya watu.
Sawa sawa, yule alikuwa hajatambua John Cena Silver ni nani, ndio huyo John Cena Silver. Na ule msichana anaongea akisema sijui Lola. Lola naye pia ni mganga kivyake tu. Nani hajui nini videos za Lola? Lola ndio ule waliroganga kunguni zikauma mpaka zikamaliza mwili yote, ikauma mpaka Mama Fololo. Huyo ndio Lola mwenye walienda naye hospitalini. Sasa nimetaka tu watu wajue huyu John Silver mwenye wanaongea ni nani, ndio huyo. Huyu mama kwa ile video yenye alitoa ya kwanza alisema Jay aachane na hizo vitu za polisi, polisi, polisi watawasaidia na nini? Hapo ndo nilijua ya kwamba huyu mama ako na kanjia kengine ka waganga, si hata njia ingine. Hakuna mtu anaweza jisifu hivyo, yani ukatae maneno ya polisi, kwa sababu unajua ile njia rahisi watu hupata vitu ni njia gani? Ya waganga. Nilijua ndio nikasema, na wewe kama unajua njia ingine iko ya kupata Bella, si tusaidie juu sisi tumeshindwa. Na ni kweli alienda akafanya. Yaani kabisa kweli, yani ile kitu imenichukisha ni kwamba kanachanga pesa, kanajichangia pesa kujiongezea kwa ile milioni 2 kalikuwa kanataka. Kajiongeze juu yake. Anatesa Bella na huku analia akijifanya kama yeye ndiye anapenda Bella. Yaani na niliwaambia ule mtu anajifanya hapo hivyo, huyu mwenye anajifanya ati anapenda Bella, hapendi Bella. Hiyo ni kujifanya Bella jua ya kwamba anampenda.
Namwamini Mungu na tunamwamini Mungu.
Nilingoja sana, niliona mtoto anateseka.
Na Mungu huwa hachelewi.
Mateso mtoto alikuwa anapitia.
Kwa hivyo uliungana na wao mkaenda.
Hiyo uchungu yote mtoto anapitia.
If I can tell you that the relative enemies are the worst enemies ever. Worse than those enemies you get at work, on the road, or even friends. Can you imagine this is Bella's relative and the way she's talking? Mtoto alikuwa anateseka. Huoni vile yale mtoto alikuwa anapitia na alikuwa na mimba. Na ni ukweli na ni yeye Amefanya hizo njama, huyo mtoto apitie hizo shida, damu yake yenyewe. Can you see how that hurts? It's better even for someone else, a stranger, to do that to you than a relative. Huyu mama nasikia nikuje nikanyonge na nikatupie Obinna afanye kitu yoyote yenye anaweza fanya na yeye. Tumbafu hii mafi ya kuku.
Na Illuminati. Illuminati ilikuwa inaingilia wapi? Mara waganga. Ulikuwa kumbe na waganga wako.
Saa zingine lazima mtu tutafute usaidizi mahali pengine. Si unaona hata tumesaidia.
Ni nini unakuwa na kigugumizi wewe?
Si unaona hata tulisaidia ama uoni?
Aje.
Ni mimi na
Unasikia? Na mnaniletea mpaka huyu mtu mwenye alinikataa akapenda Bella. Mnaniletea kwa nyumba yangu, mnanikumbusha, mnachokora kidonda. Kama kweli ulitaka mtoto apatikane, umeenda umefanya vitu zako, mtoto amepatikana, mbona bado unachukia Jay? Hiyo chuki inaingilia wapi? Yaani nyinyi ni mimi tu ninaona ama watu wengine hamunionei? Tafadhali kama unaona, comment down there, because this girl has something more stronger than people think. Mtoto ameshapatikana, badala ya kusema asanti sana, sasa ile uadui tulikuwa nayo imeisha, mbona bado nachukia Jay? Ati nilitaka kukuweka hapa hivi, eh? Hey, people, you should wake up.
Na mnaniletea mpaka huyu mtu.
Ebu kaa chini, ebu kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Nakaa wapi? Hapa ni kwangu, nitakaa nikitaka.
Hata ikue kwako, wacha nikwambie, naweza tawala hapa na hakuna kitu utanifanya.
Nitakaa nikitaka. We mtoto unafaa unyamaze. I am your aunt.
Siwezi nyamaza kwa aunt madhogodhanio, aunt vitunguu, aunt visufuria zimeraruka.
Huyu mtoto ananiambia nini?
Nifanye nini? Hamuonangi ninafanya kitu ya maana? Sasa hata wewe uoni ya kwamba makosa umekosa. Kitu ya kwanza, uende chini useme, dada yangu, we ni dada yangu mkubwa. Mimi nilienda huko nikienda kusaidia, na kama uliona nilifanya makosa, nisamee, sitarudia tena. Yaani wewe ndio uko juu na wewe ndio umechangisha tupesha ta watu hivi, umetukula tukifikiria tunachangia pera, kumbe tunachangia wewe uongezee kwa ile 2 milioni ulikuwa unataka. Yaani kama mtu amekukataa, Achika. Sasa unataka ujilipe hizo 2 million kwa sababu je alikukataa, eh? Ni nini ingine tutaongea kwa sababu tuko na hasira. The way you are contacting yourself, It's not good.
Fanye nini? Hakuna kitu mnaonanga nimefanya mzuri.
Wacha kutusambaratisha kama familia. Ni wewe mwanzo hizo masiku zingine ulifanya mpaka tukagombana, mimi nikaenda kugombana huko kwa Shem, nikaenda kugombanisha huko, tunaenda kuteta vitu hakuna. Kumbe ni wewe una incite, you are just there to incite. Yaani wivu, kawivu mama,
Unakuanga na
Wivu gani?
wivu.
shida gani? Shida yako ni nini?
Yaani hata muoni kama nawasaidia?
Uko na wivu, unatusaidia nini?
Yaani hamuonangi kama nasaidia?
Sisi we don't
Ni wivu, ni ukweli. Ni wivu ya Bella. Bella alipataje bwana na wanaendelea vizuri na yeye haendelei? Hiyo ndio hiyo ile kitu iko kama mjui. Kuanzia leo aka kamama kakikucha kwa mlango yako, kapatie maji kakunywe nikaone njia. Ile mkuu ilikaleta ikaondoe. Musisikize zile vitu mnaambiwa tena, especially when it's on Bella and Jay, kwa sababu ile wivu ule mama ako nayo, aki anaweza ua mtu, anaweza ua mtu, na siku moja mtakuja kuuliza mimi huyu.
see.
Tumeng'ang'ana mpaka msichana amerudi tena, bado mnanirudishia tu lawama, mnanirudishia lawama.
Wezi. Nyinyi ni wezi. Nyinyi ni wezi. Nyinyi hakuna kitu mmesaidia. Sisi tuna believe kwa Mungu.
We mtoto, unajua dada,
We unakuanga na shida gani?
Tuna believe wewe.
yaani mtoto
Usija
Unakuanga na shida gani?
ananipoint.
Nimekulea.
mimi naweza nikakupoint.
Mtoto ananipoint, sikatai. Umenilea sikatai. Sasa imefika mahali mtoto ananipoint kidole mbele yako na umenyamaza tu.
Heshima itadumu. Heshima itadumu. Yes. Yes.
Ngoja, ngoja, acha nikuulize. Umesema John Cena na Magereza mliungana ili muingie mwende mchangishe pesa. Ulikuwa umepewa ruhusa na nani?
Wezi.
Kwani nilikuwa nahitaji ruhusa ya nani?
Acha nikuulize auntie.
Nilikuwa nahitaji ruhusa ya nani?
Acha nikuulize auntie. Acha nikuulize. Mama, unaona wakati wakichangisha hiyo sijui whatever walikuwa wanachangisha. Saa hiyo tuliingia live.
Na hata hajaniambia.
Na tulikuwa kwa field, tulikuwa kwa msitu tukienda kutafuta Bella.
Mwivi.
Sawa? Tulikuwa kwa msitu. Plan ya kwenda kutafuta Bella, DCI waliplan kutoka saa 3 ya asubuhi, kuanzia saa 3 ya asubuhi walianza kuipanga hapo.
Mwivi.
Unaona? Mpaka saa tulikuwa tunatoka huko saa 9 ya jioni.
Na haja niambia.
Nakwambia nini?
Na
Ati nakwambia nini? Eh? So huyo ndio mama ya Bella ama J bwana ya Bella? Si hao ndio watu wenye ungo contact? Uambie mama, mi nimeona tufanye hivi na hivi, kwa sababu kama polisi bado wanaendelea na kazi yao, hata sisi wacha tuendelee na kazi yetu. Uende kwa J useme, J, mimi nimeamua kufanya hivi na hivi, wacha tujaribu njia zote. Eh? Unajitolea tu, ni kama mtoto ni wako. Ulikuwa unajitolea juu ulikuwa unataka kuchangisha pesa mingi. Ile wezi wenye ulichukua walikuambia watachukua watakulipisha, ilikuwa sasa haiwezi fikisha hiyo 2 milioni yenye ulikuwa unataka, so ukaona wacha nichangishe zingine nijiongezee. You people, I told you, if you are watching my videos, hiyo ingine nilikuwa nimesema ya kwamba huyu mama ako na
pesa ngapi?
Nakwambia nini? Wewe
Mimi nataka uniambie kama hizo vitu zina add up.
Hapa huyu ni mwizi.
kutoka hii kitu ianze. Kutoka hii kitu ianze.
Ako na wivu. Wacha wivu.
Mna support J, mna support J.
Sana, kwa sababu tunamjua wewe hakuna kitu unatutakia mzuri.
Eh? Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, tumetuma pesa kwa mganga, tumetuma pesa kwa mganga, tumetuma, hakuna.
Si ni wewe ulifanya Bella ati unatudanganya Bella ati aende majuu ati kwa sababu ati anaenda kufurther education, kumbe mmemtafutia huko mtu.
Na sasa mlichangisha pesa ngapi?
Wivu ni ya nini?
Mnataka kujua ya nini?
Nataka kujua kwa
Msichana amerudi.
Wacha wivu.
sababu tulikuwa tunaitisha milioni 2.
Wivu itakuua.
Nyinyi
Wachaneni na mimi.
Wivu itakuua.
Eh? Nyinyi nimegundua hata nifanye nini amuoni, hata ning'ang'ane nini.
Roho mbaya, roho mbaya kama ya shetani.
Roho mbaya gani?
We ni shetani, we ni pepo, ushindwe.
Roho hakuna. Mpaka Utanikemeaje kwa nyumba yangu?
Pepo. Hebu nishike huyu mtoto.
Unanikemeaje?
Nitakukemea, unasikia?
Unanikemeaje kwa nyumba yangu?
Nitakukemea vibaya.
Kama ulikuwa hujui, njia nyingine ya kumtukuza Mungu ni kumtukana shetani na kudharau kabisa kazi azifanyazo shetani. Shetani, matako yako.
Hata unanikemeaje kwa nyumba yangu? Eh? Kila mahali penye unaona shetani lazima umkemee. Ukiona shetani na uangalie mahali penye yako, siwezi mkemea. Nakwambia akikukujia hautajitoa. Sasa huyu msichana naye pia aliona shetani akasema, mimi sijali, hata kama ni kwa nyumba ya shetani, lazima shetani atukanwe, eh? Na wamkemee. Hivyo hivyo ndio inatakikana hapo hivyo, na kuunga mkono dada yangu, yaani amenifurahisha.
We.
Unanikemea kwa nyumba yangu aje?
Aje nilikwambia wewe mami.
Hapana. Hapana.
Mami.
Huyu ni mtoto mdogo, huyu ni
Mami.
Hapana.
mtoto.
Mami.
Eh?
Hapana. Wewe ni mtu wa maana lakini hapana.
Nilikuwa nakupea heshima sana. Nilikuwa
Ah ah,
Hii
nakupea heshima sana lakini
msipigane.
kung'ang'ana yangu yote nang'ang'ana, nang'ang'ana na hii familia, nang'ang'ana na kaa chini kwanza, unanipoint aje?
Msipigane. Sawa, sawa.
ni kwa heshima tu ya mama peke yake.
Sawa.
Je, hiyo mambo yake ya
Mami.
Alikuwa anashughulika.
Illuminati hakuna.
Mami, si uniachilie ni nini?
Hakuna.
Si wache ni deal na huyu mtu.
Nini
Haki hapa.
Huyu ni mami. Mami nitasimama, mami nitasimama.
Nilikuuliza siku ile.
kwanza ulimeniletea mtoto kwa hii nyumba kwa nini? Eh?
Ni mtoto yangu.
Hajawahi niheshimu kutoka kitambo.
Hata we bado ni mtoto wangu.
Mtoto wako
Nilikuwa nakupea heshima kitambo lakini sasa
Hata we bado nimekulea.
ana ai, sikatai.
siwezi kukupea heshima.
Sini hata we nimekulea.
Mami.
Sikatai mama.
Nimekulea kama yeye.
Dada umenilea sikatai, umenisomesha hata ukanisaidia.
Ndio. Kwa hivyo nyinyi wote ni watoto wangu.
Nimefika hapa penye nimefika. So juu mlinisaidia, mnidharau. Hata nikijaribu kufanya kitu, mnanitoa tu makosa.
Hakuna madharau hapo.
Nikijaribu kufanya kitu,
Hapo hakuna
Sasa mbona uende
mnaona tu mimi niko
madharau.
kuitisha pesa?
na makosa.
Mbona uende kuitisha pesa?
Mbona uungane na
Sasa si mlikuwa mmenyamaza, mlikuwa mmenyamaza.
Tulikuwa tumenyamaza. We ni Mungu.
Mmenyamaza, mmenyamaza.
We ni Mungu. We ni Mungu.
Mimi si Mungu na siwezi bishana na Mungu.
Na nini sisi uliwahi sikia tumeenda kwa waganga?
Siwezi bishana na Mungu. Wakina John Silver waliniconvince na magereza ndio nikajaribu kung'ang'ana nao.
John Cena ni Mungu. Huyu si magereza.
Ati John Cena na magereza ndio waliniconvince. Walikupata wapi? Kwa barabara? Mlijuanaje na John Cena? Mlijuanaje na magereza? Kwani kwa wale watu wote unajua tu, au tu ndio watu wenye uliona wanajua waganga? Ujaonako watu wengine hata kama hao wakina Obinna, wakina nani, wakina The Rough Show, wakina hao wote vitu zao ziko zinaonekana kwa mtandao. Mbona ulitafutana na magereza na sijui ma John Cena? Ulijuaje wanajua mganga kama si wewe mtu wa mganga? Nakwambia dadangu, ile kitu kimekuramba. Hii imekuramba na imekuanzia kwa mapua. Inaramba ndani ya mapua, nakwambia unarambwa.
Nani ndio magereza?
Na watu na uliwajuaje?
Wacha nini?
Uliwajuaje hao watu?
Mami sasa ona.
Uliwajuaje?
Usi mimi nitatandika.
Hebu keti, hebu keti hapa, keti.
Chaneni na mimi.
Hata kama uko kwako mimi nitakutandika.
Na mtashinda mkinikosa kosa hapa.
Keti hapa. Hapana.
Hata kama uko kwako mimi nitakutandika vibaya sana.
Hakuna siku mnaonanga nimefanya kitu ya maana. Acha
Hakuna.
Kitu gani mzuri wewe?
ning'ang'ane. Wacha kuniongelesha.
Sasa unanitaka, si ndio?
Wacha kuniongelesha.
Umenitafuta sana, si ndio?
Unaniongelesha nini wewe?
Eh?
Keti. Keti.
Hapana, songa.
Lazima pia mniheshimu kama mzazi.
Hii ni vitu za familia.
Ilikuwa tu ni njama.
Ndio sasa ati mama utafilisika, utafilisika.
Ilikuwa tu ni njama.
Utafilisika, utabaki hivi. Mutigare dari.
Sasa wewe umeunda njama?
Yaani mtoto ananiongelesha na unaangalia.
Mutigare dari. Mutigare dari.
Ulio wazi ungae. Ukiri mwana mji.
Wai.
Wewe ni mtoto mdogo. Wacha kunikaushia macho. What do you know? What do you know?
Kwinzeni.
What do you know?
Hapana, wachana na mtoto mdogo.
Kende keke. Kende keke. Eh?
Mi sitakubali hivi.
Eh?
Ah, wachaneni.
Mi nakuuliza tu dadangu.
Pesa za maji zimekusaidia na nini?
Hapana.
Tokeni kwangu. Tokeni kwa nyumba.
Pesa za maji
Kwanza wewe.
Hatutoki.
zimekusaidia nini? We hauta point in law wangu hivyo sawa? You won't point my brother in law that way.
Nakwambia. Pia.
We.
Keti hapa na unisikize.
Wachaneni na mimi. Nasikiza.
Mnakuanga na shida gani?
Tokeni kwangu.
Kila mtu tu ako juu.
Kwako nini? Mami huyu mtu unajua ametuzoea.
Shida yenu ni nini? Hebu keti chini. Keti chini Sharon.
Mwangalieni tu sahi imekuwa kidnap, imekuwa tu
Mam, kwa heshima tu yako tu. Lakini wewe
Wacha niongee.
kidnap.
Wacheni niongee.
Next, hatujui chenye atafanya huyu.
Hapana.
nilisema tu kama mchezo huyu alikuwa amepanga. Kimchezo tu, si unasikia? Amesema next hatujui. Wewe si Mungu na atazidi kukuaibisha milele. Mwa.
Mpaka tupate ukweli.
Chenye makosa kubwa mmenifanyia huyu mtu.
Wacha
Mnamleta kwa nyumba yangu.
Achana na kijana. Kijana wangu hana neno.
kulingana na zile differences za kitambo.
Na wacha nikwambie siku moja
Usijaribu ngoja tu, usijaribu kuguza hapa.
mtanipurugwa, siwadanganyi. Endeleeni kumtetea.
Huyo kijana wangu hana neno. Ni
Endeleeni
Ona tu.
wewe ndio unaleta
kumtetea. Endeleeni
Wacha
maneno.
kumtetea.
nikuonyeshe, usijaribu kuguza hapa.
Kwa nini unamchukia hivyo?
Endeleeni kumtetea.
Igwe.
Unamchukia kwa nini?
Endeleeni kumtetea.
Ha?
Zile differences ziliisha.
Akina magereza wamenisaidia, akina John Silver wamenisaidia.
Kwenda huko na hizo gereza zako.
Tumefanya mpaka hizo phone recording wa tumepiga ndio muonekane.
Mutaenda kwa gereza nyinyi wenyewe, mshindwe.
Wachaneni na mimi. Wachaneni na mimi.
Wacha nikwambie, kati
Ati magereza.
Hata niwasaidie, hata lakini wacha nikwambie wewe mtoto.
nyinyi wote ni watoto. Ha?
Unaona venye unaendelea kuongea na mimi.
Hapana. Hapana.
Unaona wewe kwanza usiwahi kuja
Hapana. Hapana.
Si mtu anishike tu
kwa nyumba yangu.
Ngoja.
nisiue mtu.
Usiwahi kuja kwa nyumba yangu wewe.
Nishikeni nisiue mtu. Nishikeni nisiue.
Ulisema
Utaumizwa. Huyu ni mtoto mdogo lakini ako na nguvu hata kuumiza.
nguvu gani?
Ha?
Mtoto, weka niumize.
We, utakuwa kibogoyo mama.
Haya, hebu piganeni. Piganeni basi.
Utakuwa saizi kibogoyo.
Piganeni.
Kama hutaki kukula nyama tena, njoo.
Tusimame mpigane.
Njoo.
Kwa vile hamtaki niongee.
Simba.
Simama mpigane.
Simba mtaani, njoo.
Piganeni.
Umeguza pabaya.
Hampigani?
Wewe.
Ukiguza hapa.
Aya, Shem, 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 nakuomba, nakuomba.
Hampigani?
Kwa sababu
Na so pigane. Si wamekuachia uwanja. Wamekwambia, dada yako amekwambia, enda sasa pingana. Kwa sababu anakushika, unajifanya wewe ndio uko na nguvu. Si uamke wewe ndio upigane. Uone vile unakunjwa kama mapati. Eh? Unajua wale watu wanajifanyanga ati wao ndio wanajua kupigana. Sasa anashikwa, anajifanya hey, anaruka, anaruka, anachenga. Ni kama anaweza piga mtu. Saa zile wanamwachilia vile huyo mama ameachilia dada yake. Anabaki hapo hana nguvu, anakuwa kama wale watu wenye wanamwagiliwanga maji na levini kwa ile nini ingine. Yaani wakimwagia maji anabaki hapo hana nguvu hata tu ya kuinua mguu, hata tu even just to scratch yourself. Ndio msichana alibaki hapa
tumeshajua ukweli na tumejua ni yeye amekuwa behind everything.
Ai.
Wacha tuachie serikali ifanye maneno yake.
Yaani
Ni script hata anaweza kuja tufanye na yeye kitu ingine. Nilimwambia na nilikuwa nataka tu nikuweke chini, ni make sure uko hapa hapa.
wewe ndio utakuwa hapa.
Ndio hii maringo, ndio hii kiburi yenye unaleta kwa familia, unafanya
Okay.
Kiburi gani?
nadharauliwa. Umefanya nadharauliwa, naonekana kama anti mbaya.
Kiburi gani?
Okay.
Wewe ndio mbaya kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa by the way, siwafichi, hiyo ndio ilikuwa njama yangu.
Wewe uko na roho chafu na haitafaulu.
Okay. Itafaulu.
Mungu mwenye tunaomba, Mungu wa Isaka, Mungu ushindwe. Pepo fu godemon ni pepo.
Hivyo ndio uliamua tu.